Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo natembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa marejeano wa Club Africain wakiwakaribisha Young Africans katika mchezo wa marejeano wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kuna taarifa ambayo imetoka na sio nzuri kwa Club Africain, ambapo ni pigo zito kwao, ambapo watamkosa kocha wao mkuu ambaye alipatwa na ugonjwa ghafla siku ya jana na kuweza kukimbizwa hospitali na hali yake bado sio nzuri. Kwa hiyo siku hii ya leo Club Africain ambao wataingia uwanjani kuweza kuwakabili Young Africans katika mchezo wa marejeano watamkosa kocha wao mkuu ambaye amekuwa akikifua kikosi hicho cha Club Africain na amekuwa na mwendelezo mzuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Siku hii ya leo Club Africain watamkosa kocha wao mkuu kwenye benchi la ufundi ambapo wataenda kuvaana na Young Africans. Hii kwa baadhi ya wadau wanasema inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana kwa Young Africans kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Club Africain, ambapo wanaweza wakapata ushindi kwa sababu kocha wao mkuu ambaye ana mbinu za kuweza kuifanikisha Club Africain kupata ushindi katika mchezo wa leo yupo amelazwa hospitali na hataweza kuja au kuweza kukaa kwenye benchi la ufundi kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hicho kwenye mchezo wa leo. Lakini pia benchi la ufundi, makocha wasaidizi watakuwepo kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha Club Africain ambapo watakuwa wanapambana siku ya leo dhidi ya Young Africans. Lakini kocha Nasreddine Nabi siku hii ya leo ana kibarua kizito sana kwa ajili ya kuweza kupata alama na kuweza kufuzu katika hatua hii dhidi ya Club Africain. Katika mchezo ambao uliopita waliocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans waliweza kupata sare ya bila kufungana dhidi ya Club Africain. Lakini siku ya leo lazima timu moja ibaki na timu moja iweze kuondolewa katika michuano hii. Kwa hiyo siku ya leo karata kubwa ya kocha Nabi katika kikosi chake ameweza kukipanga vyema kabisa kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo wa marejeano wa Club Africain dhidi ya Young Africans. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mchezo wa leo kwa Club Africain ambao wanaenda kuvaana na Young Africans katika mchezo wa marejeano? Wao hawana kocha ambaye anaweza akawafua, kocha wao tegemezi yuko hospitalini. Je, inaweza ikawa ni nafasi nzuri kwa Young Africans kuweza kupata ushindi katika mchezo wa siku hii ya leo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.